Anaishi bure ndani ya moyo wa mtu.
Yeah.
Unaweza ukaivuta tu yanavutika.
Hivyo
Yani hapa ni mjini.
hapa ni mjini. Oh, unajua nilikuwa nimekaa hivi nimesizi.
Unasikiza mashairi.
Sikiliza, yani Vanillah kuna vitu fulani yani kama anatuingilia sana kwenye maisha yetu. Unajua?
Yani
Yani anaamua kwamba yani sasa wewe matatizo yako Daboy na yaimba hapa na utayasikiliza na namna gani yule mwanamke ulivyomwacha. Aya aisee. Oa!
Bwana, kukaa kwenye moyo wa mtu. Kukaa kwenye moyo wa mtu ambaye hakulipishi. Yani ni sawasawa ambavyo sisi Mwenyezi Mungu atulipishi pumzi ambayo anatupa kila siku. Sasa kuna yale mambo yananoga. Na unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Mtu anakuchukua.
Ndio maana nimekumbuka zamani.
Mtu anakuchukua na kuweka moyoni kwake.
Yeah.
Sasa kuna line hapo inasema kwamba umeniweka moyoni kwako bila kulipa chochote.
Kwa chochote ni unanistiri.
Line kali sana hii. Baby, kama unasikiliza hiyo ndio line yako.
I love you too.
Mnaweza kuwataja majina? Mna uhakika?
Bwana sasa majina yanatajika tu.
Wanatajika. Wanatajika kwa mbinde lakini.
Umri uwe ndio kwa mbili. Mimi yani
Daboy. Toa hiyo dedication na jina.
Bana.
umekuwa bubu. Karibu sana Vanillah.
Shukrani sana bro.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tuko poa.
Tuko poa.
Daboy, ningetamani usimame wewe mtengenezee hiyo mic. Yaani fanya hata kumbindulia hivi.
Yeah. Alafu unajua kosa alilofanya Vanillah ni kuwa timu Samatta. Wakati Ali Kiba yuko pale, si unaelewa? Yani anashindwa kumheshimu King.
Kwa nini yani? Kwa nini? Kwa maana kwamba ukisema hivyo wewe shabiki wa timu gani?
Kwa Bongo yani yani kwa timu Samatta au timu Kiba?
Tuzungumzie Bongo kwa sababu Bongo Simba.
Simba, Simba, Simba.
Ina maana kwenu wote ni Simba.
Kuna wengine Yanga wameamua kukengeuka.
Wengine Yanga. Ina maana ni kwamba waliokengeuka hao hawaiheshimu familia. Ndio tafsiri yako.
Wana tabia mbaya.
Sasa imagine siku ambayo King yuko pale. Sawa, ndo anatakiwa atetee ni ile kitambaa cha ukapteni.
Captain.
Alafu wewe mtoto wake pekee kabisa. Imagine eti anashabikia upande wa pili. Unakuwa mpinzani.
Nitakupa mfano mzuri. Nadhani ni kijana wa mwisho wa Lionel Messi. Sio shabiki wa Messi na ni mtoto wake. Ni shabiki wa Ronaldo kindaki ndaki, unajua hiyo?
Yule dogo anaitwa nani yule Mateo sijui.
Unakuja vizuri. Na ni mtoto wa Messi, Lionel Messi. Ila anamshabikia Ronaldo. Na Ronaldo na Messi we know ni kwamba ni washindani wakubwa, Lakini mtoto ndo amfagilii kabisa baba, yani anasema wewe baba ukifungwa yeye ndo anafly.
Ni kama ni mahasimu kwenye game.
Ni ushabiki, unajua kushabikia kitu ni mapenzi. Kwa hiyo mimi nimechagua tu kwa sababu mpira lakini kwenye mziki mimi ni timu Kiba.
Hayo bana. Mimi nilishtuka.
Mimi ni kati ya wale wazee ambao nyumbani ya uli.
Huwezi kula, huwezi kula.
We. Yaani unashabikia kitu nisichokipenda.
Kwanza
Utatafuta pa kulala leo.
Sasa huo ndo udikteta sasa.
Sasa ndio hivyo.
Na.
Yaani mimi naenda kama mzee hiyo, mzee mnoko.
Noma sana.
Noma sana. Karibu sana Vanillah kwenye kikao cha Kama Tukio ya Burudani. Hapa sisi bana huwa tufanye interview. Sisi huwa tuna mazungumzo yetu, burudani pia huwa ni sehemu yetu.
Tunapiga story. Yeah.
Sisi tunapiga story sana. Lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mimi nafahamu mmeanza kujitafutia mkoani.
Yeah.
Mwisho mmejitafutia mkoani mkaja mkajipata DAR. Na sio dhambi.
Sio dhambi.
Maana hata Fid Q ambaye pia anatokea Mwanza na alijitafutia kule akaja akatoka baadaye.
Yeah.
Tuna stories za wasanii wengi, yani ni wachache sana ambao wenyewe walijitafutia DAR na kujipata DAR. Ulimsikia Pamalo alikuja.
Yep.
Yeye shule Iringa huko amepambana, amepambana, amepambana.
Iringa kila kitu huko. Yeah.
Hadi wimbo wake wa kwanza amerekodi ulikuwa ni wimbo kwa ajili ya graduation tu ya shuleni.
Bwana.
He, wimbo ukaenda boom, ukaenda viral. Sasa tunaangalia ugumu ambao wanapitia wasanii wa mikoani katika kutoboa katika game.
Mpa kabla hujampa maelekezo hayo.
Hasa wale wasanii chipukizi.
Unakumbuka ulinisimulia kuhusu Vanillah kwenye magrupu kwa WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa hayo maelezo usisahau na hiyo story.
Ngoja, ngoja sasa. Ngoja. Ngoja bana. Vanillah niko naye kwenye group moja la wasanii wa kanda ya Ziwa.
Naam.
Mwanzoni lile group lilianza kama wasanii wa Mwanza. Lakini kuna baadhi ya watu wachache wa media. Lakini lile group lina watu ambao tuna nguvu, yani tunajulikana hawa.
Ni wa Mwanza, ni wa Mwanza, wanaweza yani kanda ya Ziwa, japokuwa wasanii wa Mwanza ndio wengi sana. So mule ndani kuna kina Padlock, kuna wasanii wengi sana.
Wengi, yeah.
Wengine ndio kwanza wameanza. Wengine wamejitafuta zaidi ya miaka 10 hawajajipata. So huwa kuna hizi cover, mtu anaweza akatoa wimbo akaomba watu wa posti.
Share.
Mtu ukasikia fulani, yani huwa ni maubishi ubishi. Mtu anaumwa wasijitokeze, yani hata kwenda kuchangia. Yani huwa ni kama hawaamini kwamba kuna kutoboa Sasa kwenye lile group bana, ikaja habari ya Vanillah kuwa signed Kings Music.
Kabisa. Kings Music, yeah.
Bwana ndio watoka ku. Yani ile kiukweli mimi binafsi nikasema okay, hii inafundisha watu kwamba sio lile group la watu kukata tamaa, kwamba kila kitu kinawezekana. Alafu alichokuja kuni surprise baadaye Vanillah ni pale ambapo tulimuuliza kupitia The Industry, ni msanii gani ambao ulikuwa una hustle naye, unadhani yani unatamani naye kama angekuwa ametoka hivi.
Kama naye ayatoke pia, yeah.
Jamaa akaja akaeleza, akamtaja msanii nimemsahau wa Mwanza. Akasema mimi namjua ni mnoma kwenye kuandika, ni mnoma kwenye kuimba, lakini yani natamani naye kama angetoka. Ule moyo wako nao watu wachache sana.
Hivi alikuwa ni nani?
Kijo.
Alikuwa ni Kijo, eh?
Yeah, Kijo King.
Yeah, Kijo King. Yeah. Sawa. So
Mkoani ndo tunarudi hapo hapo, wanatokaje kule?
Yani watu wengi wanakuwaga wanaona kitu kama ni kigumu.
Yeah.
Mimi ndio mtu wa kwanza kuitoa studio DAR kuipeleka Mwanza.
Mwanza.
Nilimtoa producer Enrico na Soundcrafters. Nikamwambia bwana DAR studio ziko nyingi sana.
Tuhame.
Tuhame. Yani mimi hapa nilipata kufanya kazi Mwanza. So wakati naenda kule nikamwambia njoo.
Yeah.
Alafu nikachukua kina Philbert Kabago na BWV yao, nikaandika album nzima ya wale mabwana wadogo, alafu nikawa napigisha tizi kila siku kwangu. So Enrico akaweka studio yake. Wasanii sasa.
Yeah.
Kila anayekuja anataka bure. Jamaa pale ile nyumba inabidi alipe kodi, inabidi afanye nini nini.
Yeah.
Akagundua pale kibiashara yeye anafeli. Inabidi tena studio aitoe, airudishe DAR. Si unanisoma?
Yeah.
Pia Enrico nishaye kumtoa DAR, nikampeleka Arusha nilipopata pia kazi Arusha.
Ya Arusha.
Pia nenyewe ikawa ni ngumu sana. Yaani wasanii mikoani wengi hawawezi kuishi fake life, yani ya kudanganya. Unaonekana kwamba mimi sijui na hela na nini na nini.
Bana, mimi na shilingi 25,000 nataka nirekodi.
Nataka nirekodi.
Nafanyaje?
Bwana. Sijui unanisoma.
Yuko really yani.
So haso zao huwa kidogo ni tofauti sana na haso za wasanii wa DAR. Yaani wengi huwa kidogo wanahangaika hangaika mno. Na sijui labda hata watu wa mikoani pia wanawachukulia poa wasanii wao.
Yeah.
Na ndio maana mimi inaniuma. Kuna hizi show kubwa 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 zinafanyika, unakuta show limetoka la tamasha fulani limetoka DAR. Linaenda mkoa fulani. Likifika pale mkoani, kama alikuja yule mwanetu kutoka Njombe yule. Anaitwa nani? Chimi Flow ama nani nani Flow?
Chimflow no hapo hapo.
So Chim Flow.
Yule mwanetu mwanetu tamkumbuka.
Nani Flow? Yeah.
Atakuwa anaoga sasa hivi.
Sasa unaona, yani mimi natarajia nione zile show, mfano mtu Ali Kiba ama Diamond ama Harmonize yupo kwenye hiyo show. Basi yani iwe ni lazima Harmonize katika huo mkataba aperform na yule msanii mmoja wa Mwanza kwenye show. Alafu huyu msanii mwingine wa Mwanza ambaye pia naye anafanya vizuri kule aperform na Ali Kiba.
Yeah.
Sisi tunataka kuwanyanyua. Sisi siku zote hatuwapi nafasi. Basi ikifika show kama hizo tufanye kweli kuwapa nafasi, sio tunawapa nafasi kwa kuwaimbisha mwanzoni wakati hakuna hata watu Saa 10.
Saa 10.
Alafu wasanii wenyewe wale babu kubwa wanakuja kuanza kuimba saa 7 usiku, saa 8.
Hiyo muulize Ngunda Style.
Ngunda Star Shinyanga anavyosepa na kijiji, alafu unakwenda kumwimbisha. Anyway, tunatamani kujua kwa sababu utakuwa unawakilisha wasanii wengi sana mkoani. Jinsi ambavyo tunajua wewe ni mwandishi mzuri sana wa ngoma na umeandika ngoma kibao, lakini pia unaimba vizuri, unapiga gitaa na nini, lakini jinsi ambavyo wewe uliweza kupenetrate kutoka Mwanza na kuweza kufika na mpaka sasa hivi hata kwenye lile group letu wanasema oh, kumbe inawezekana, sio story.
Na sisi tunaangalia tu mafanikio.
Uliwezaje?
Kwanza kabisa kwa vijana wenzangu ambao wanasikiliza sasa hivi na bado wanajitafuta kwenye muziki, wanatamani kufika angalau hata hapa tulipofika, sije nikawatisha. Yaani hakuna kitu ambacho hakiwezekani, uwe sehemu yoyote ile, ukithamini tu kile unachokifanya na ukakiona hiki ndo kazi yangu, basi inawezekana. Kwanza kitu pekee ambacho mimi nilikifanya tangu mwanzo, sikuwa na kazi yoyote zaidi ya muziki. Kwa hiyo kama sijapata chochote kupitia muziki, ina maana mimi sijala, sijafanya chochote. Kwa kufanya hivyo unajipa, yani unaupa muziki muda mrefu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kufuatilia kiukaribu, unaweza kuishi muziki, unajua nani kaachia kazi, ni upcoming kama wewe. Yani lazima ufuate muziki. Muziki ukiupenda nao unakupenda pia, kwa sababu kila siku vitu vinabadilika. Kwa hiyo ukiwa mfuatiliaji mzuri, kwamba mimi kila siku nina masaa 10 ya kufuatilia muziki tu. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili ni kuhakikisha kila siku tu pia unafanya activities zinazohusiana na kazi yako. Kama umechagua muziki, basi kila siku unafanya activities zinazohusiana na muziki wako. Yaani hao watu wanakujua, hao watu wanakuona ambao hawakufahamu na hawafahamu kama unaimba. Kwa hiyo kila siku lazima ufanye kitu kuhusiana na kile ambacho uko nacho. Hicho ndio kitu pekee ambacho nilianza nacho, na hiyo ndio ilikuwa target yangu. Target ya pili ilikuwa ni kutengeneza muziki mzuri. Watu sasa wameshakujua mimi, majirani zangu, marafiki zangu, yani mtaani walikuwa wanajua yule jamaa anaimba. Na before nilikuwa naimba covers, covers. Ikafika hatua sasa yani nikiimba tu nyimbo ya mtu ananiambia bana wewe naye tumekuchoka bana, tunataka tusikie nyimbo yako. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa inanipa pressure sana, nilikuwa najiuliza vipi tayari wameshakuamini ukiwa unaimba nyimbo za watu. Yani vipi sasa nikifanya wimbo wangu alafu wana wanasema basi endelea kuimba cover tu. Umeona? Kwa bahati nzuri nikaanza safari 2019 rasmi sasa kwamba naachia ngoma. Nikaanza pale Hapo tukiwa tuko Mwanza.
Hapo tukiwa bado tuko Mwanza.
Nikaanza wimbo wa kwanza kabisa, nikapata na video, wadau hawakosekani wakiona una jambo, wadau ambao wanaweza wakakupush kwa namna moja au nyingine, mwenye 200, mwenye 5000, mwenye 1000. Tukapata na video, tukaanza, tukapambana hapa na pale. Sasa unaachia kwanza mimi niliachia hata wimbo sijui wimbo na upelekaje redioni, sijui, yani sijui chochote. Nimepandisha tu YouTube peke yake, sikuwa najua platform zingine zozote na mabloggers nadhani tunawajua. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kupambana, napeleka wimbo redioni, ndio hivyo. Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba pengine presenters nyumbani kwetu hawakunipokea kwa mara ya kwanza vizuri. Hiyo ni kutokana pengine walikuwa wanasikiliza sana wasanii wengi labda pengine ambao wanawapa muda wao then wanawaangusha, wanakutana na product si mbaya, lakini baada ya muda waliweza kuelewa ni nini nafanya na wakaanza kunisupport vizuri. Nikaachia huo wimbo ukaenda vizuri, nikafanya wimbo wa pili ambao ulikuwa ni Kolo, nao nilishinda mashindano ya Empower Africa wale Mr Easy. Tukafanya project inaitwa Kolo nikiwa niko Mwanza pia huko huko. Baada ya hapo nikaachia project nyingine, ilikuwa inaitwa Inauma. Baada ya hapo nikashiriki mashindano ya sehemu fulani ambao walikuwa ni mashindano ya hapa na pale, nikashinda pia 2019 hiyo hiyo. 2020 sasa nikawa nimeachia wimbo mwingine African Ladies. Sasa huu nilikuja kuachia mjini DAR.
Ukiwa tayari ushaingia jiji la lawama.
Kwa sababu unajua Mwanza tayari walikuwa washanipokea vizuri. Tayari nilikuwa na fan base, redio zote nyumbani zina support. Kwa hiyo nikataka kupata challenge zaidi, kutafuta fan base kubwa zaidi. Nadhani kila mmoja anafahamu kwamba ukishafanya vizuri mkoani, sehemu pekee ambayo ya kuongeza fan base kubwa pia ni kuja mjini. Hiyo iko wazi kwa sababu mjini entertainment iko ni kubwa yani entertainment imeshashamiri yani.
Mimi natamani kujua kitu, yani kuja mjini ni jambo moja. Kuna mtu yani kutoka kumtoa Mwanza alikozoea kuishi, alikozoea watu wake. Wengine wanakuambia da, sasa nikija DAR nitafikia kwa nani? Wewe si kwamba unakuja DAR pap, ulikuwa unaenda unajua unaenda kufikia kwa nani na ulikuwa umejipanga vipi?
Bwana, nilikuwa na jamaa wangu huyo ambaye nilikuwa naongea naye sana wakati niko Mwanza.
Akaniambia moja kati ya watu ambao pia nawashukuru, akawa ananiambia bana, inabidi uje Dar, unajua talent yako ni kubwa sana, unafanya ngoma kali, lakini sasa hivi uko tayari ushamaliza, njoo Dar uendelee kuongeza fan base huku, nadhani unaweza ukaonekana pia kiurahisi, unajua. Nikawa nimemuelewa. Nikamwambia bwanangu, mimi Dar sina ndugu, hakuna ndugu yangu ambaye alikuja kujenga Dar. Sina ndugu, sina mwana, sina yani sina yoyote Dar. Kaniambia mimi si nipo, wewe njoo mwanangu. Nikamwambia basi haina noma. Basi baada ya kushinda yale mashindano, basi nikawa nimejikoki, nikamwambia bana, siku fulani nadandia chuma nakuja mjini, haina noma. Basi ikafika siku ya siku nikadandia chuma, njiani hao hao walete walete, nampa updates tu, Dodoma hiyo safi, Morogoro hapo umekaribia kufika, sijui Chalinze.
Hiyo ndo mara yako ya kwanza yani.
Ndo mara ya kwanza nasema sasa naenda Dar. Umeona? Huyo huyo niko Mlandizi, mwana ananiambia hapo umeshakaribia kufika.
Hapo baada ya kumsikiliza Konda hapo.
Bwana. Na nauliza. Nauliza hapo wapi? Si lazima uulize ili utoe updates bwana, umefika wapi? Sababu sijui chochote.
Kwenye basi lazima kuna mtu anakuwa anaongea kama mbwa. Sasa tuko hapa. Mlandizi. Naona ibia hapo.
Bwana. Sasa nimefika Chalinze. Naambiwa hapa ni Chalinze. Namcheki mchizi. Haokoti.
Hapokei simu.
Simu haipokelewi. Hiyo hiyo Ubungo nimefika sasa hapa. Ndio stendi wakati huo. Nimeshuka. Sasa simu hazipokelewi. Hapo ni usiku sana, tayari tumefika saa 7 usiku. Mwana ajibu SMS wala nini. Hapo kwanza hapo picha linaanza kwamba yani unajua tu kabisa, unajua watu wa mikoani wanajua kabisa yani ukifika Dar stand lazima uibiwe. Kwa hiyo na hiyo picha kichwani.
Yaani kuna kutengenezewa yani mapepe umeshatengenezewa huko.
Yani hiyo picha niko nao kichwani kabisa hapa, nasema Dar kuna wezi bwana. Kwa hiyo kila anayenisogelea kwanza namuona mwizi. Yaani kila hata anayetaka kunisemesha sio unaenda wapi? Si boda boda, yani namuona mwizi, yani sitaki hata kuongea naye, asije hata akasikia ninapoongea akaona nasema hii hela hii.
Akaona
Bwana, hapo sasa picha likaanza, hakuna direction, hakuna chochote, mchizi ashiki simu na ndo mwenyeji na ndo nayemjua. Kwa hiyo ikabidi nikapoe guest. Hapo sasa niko na mwanangu kipindi hicho, sasa hivi ni meneja wangu Imani Bright.
Ulikuwa naye?
Niko naye pia.
Yaani mlisafiri wote?
Tulisafiri wote, ila mchizi alikuwa hajui kama niko na mtu, alikuwa anajua niko mwenyewe.
Sasa Vanillah, wewe mimi nimekuita wewe mwanangu, afu unaona kuja na mtu.
Sasa hiyo sio sababu, kwa sababu yeye mwenyewe tu kwanza alikuwa hajui.
Mimi mwenyewe siokoti simu.
Yeye alikuwa hajui.
Sasa yani mwenyeji alikuwa hajui kama niko na mtu. Mwenyeji alikuwa hajui kabisa. Kwa mwenyeji alikuwa anajua Sasa bahati nzuri bwana, Mungu amtupi mja wake.
Uko mwenyewe.
Yale mashindano nilipata maokoto. Umeona, kwa hiyo nilikuwa niko vizuri yani.
Uko vizuri.
Umeona?
Yani haikuwa kinyonge sana.
Haikuwa kinyonge sana.
Kuna story ya Cholo Brighter ya kwenye Maidari, nadhani ni last week.
Yeah. Yeah.
Ndiye alikuwa anaelezea hivyo hivyo, katoka zake Tabora, kaambiwa hivyo hivyo na msanii, yeye aliambiwa na msanii mkubwa tu.
Alafu jamaa msanii. Yeah.
Njoo.
Alafu jamaa kufika huko haokoti simu.
Kufika jamaa okoti na kaka guest hivyo hivyo. Mwishoni hadi akaona vipi vipi akarudi zake Tabora.
Mpo hii story hapa inajumuisha ni mtu na meneja yake sasa hivi.
Yeah.
Aha.
Umeona sasa? Kwa hiyo ikabidi tukapoe gesti asubuhi sasa hiyo saa 4 tu hiyo. Mapema tu chumba kinagongwa, natakiwa muachie chumba alafu ndo hivyo. Sasa nikakumbuka kuna jamaa mmoja bwana anakaa Dar alafu namjua, yani ndo nikamkumbuka hiyo asubuhi. Nikaa nimempigia simu. Anaitwa Sidi. Kamwambia bwana fulani fulani hapa. Mdogo wangu. Niambie mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, akaniambia njoo Sinza Kijiweni, alikuwa anapoa Sinza Kijiweni. Sasa ikabidi niende Sinza Kijiweni. Nilipofika pale mwana akanipokea, kwa hiyo sasa harakati zikaendelea hapo. Si asubuhi tunatoka tunaenda tunazunguka tunaulizia studio fulani, tunaenda labda kwa Bobu, tunafika tunafanya kazi, turudi usiku.
Ndio hivyo zikawa harakati zetu, tukajitafuta pale kama wiki moja. Mchizi na yeye alikuwa na mtu anaishi naye, alikuwa amesafiri. Tukajitafuta tena sehemu nyingine, yani mambo yalikuwa.
Kwa hiyo mwanangu hakukuta tena na wala kukucheki tena.
Hakunicheki, yani hakunicheki. Yani hakunicheki.
Hatua mwisho alisaidiwa na msanii mwenzie ambaye
Umeona?
Ah, sasa una ukiongea.
Hebu vaa vaa vaa.
Vaa kwanza hizo ndio.
Vaa hivi tumalizane. Alisaidiwa na msanii mwenzie nani?
Vuta hiyo kitu.
Ah, okay. Ndo aliyemsaidia Vanillah.
Huyo ndo mwana ambaye tusaidia yule. Anaitwa Planet Chiko. Nimpigia simu kwa sababu mshikaji wake huyu tuhifadhi, baadaye akasema ana mwanamke na nini, lakini pia mabadiliko yalikuwa fulani.
Yaani unajua Vanillah sasa baada ya pale kwa uandishi wa ngoma niliona kama angeturudisha kuandika zile nyimbo za majonzi majonzi.
No, hapo sio majonzi. Mimi nilikuwa nataka nishangae kwamba watu wote Harmonize katoka Chitoholi huko kaandika mdude mgoma nini.
Babu
Wengine wametoka wapi wameandika Vanillah, kwa nini hujatuelezea?
Alikuwa na maokoto ya nani? Ya shindano.
Sasa hayo maokoto unajua kwanza ukifika kwa mfano jiji kama Dar. Kwanza yani hata ukiwa na 300,000 kwanza kununua wenyeji, unajua? Inafika time tulikuwa tunapanda hata daladala tatu kwenda sehemu ambayo daladala moja tu ingetufikisha. Kwa sababu hatujui.
Hamjui.
Sasa baada ya kuwa mchizi, kwa sababu mimi sikuwa nafahamiana na Chiko. Chiko alikuwa anafahamiana na meneja wangu. Yeye ndo akawa amempigia. Wapi wapi, tukaenda Ubungo Msewe sasa hapo. Ndio tukawa tunapoa na Chiko. Na yeye pia ni msanii. Maisha yakaenda yakaenda, baadaye tukajitafuta na sisi tukawa tumeweza sasa kumiliki chumba hapo. Chumba hicho zulia tu ndani. Kwa bahati nzuri sasa ni kwamba hata hela ya godoro haikuwepo. Mtu wa kwanza mimi kuninunulia godoro ni bro wangu anaitwa Fadhili. Naye niko naye. Ni huyo hapo. Umeona?
Bro, njoo hapa. Kuna nafasi yako hapa.
Kwa hiyo jamaa ndiye akafanya mchongo wa godoro.
Yeah, jamaa ndo akafanya mchongo wa godoro. Ndio tukawa tunalala sasa kwamba tuna ghetto, tuna godoro sasa hapo tukaendelea kujitafuta kufanya kazi huku na kule huku na huku. Mwisho wa siku bwana Mungu si Asmani ndo tuko hapa.
Ngoja tutarudi. Tumeshaona mchezo ambavyo jinsi ambavyo anaitwa Imani alivyotoka zake Mwanza na Vanillah, lakini baadaye wakaja akapata ghetto ambalo Fadhili ndiye akasababisha akapata na godoro.
Kuna Chiko.
Yeah, Chiko pia naye ukalipe bills kiduchu.
Konga mali.
Alafu tutarudi tuendelee na hiyo story. Kwa kweli msanii ambaye ni mchanga kabisa na uko kokote kule Duniani.
duniani.
Unadhani kama kutoka huwa ni kazi rahisi sana? Msikilize Vanillah kwa sababu pia hiki ndio kitu ambacho huwa tunawaambia hata wasanii kwenye kusambaza hizi ngoma. Mtu anakuambia sasa mimi nikafanya media tour Kenya namjua nani? Hao walitoka, yani story ya Vanillah kutoka Mwanza kuja Dar ndio ilitakiwa iwe pia story ya msanii kutoka zake Dar kwenda Kenya au South Africa kuhangaika kujaribu kutafuta media tour.
ama South Africa
Ni uthubutu, ni kujitoa, alafu mambo yanaenda. Jamani, tuna mechi nyingi sana sikia leo. Mechi nyingi, mitonyo mingi sana. Alafu uzuri bana wa hela beti ni kwamba sio tu soka.
Money, money, money,
Yaani michezo ni mingi mno ambayo ukienda ukabeti kule unaweza ukajihakikishia kuamka vizuri sana siku ya kesho. Ligi nyingi duniani zimekwisha, lakini mechi za timu za taifa zinaendelea, lakini pia muda mchache uliopita zilikuwa zinachezwa mechi za Ulaya, lakini chini ya miaka 21. Belgium bana draw na Uholanzi bila bila.
Bila bila.
Ai, game nitaka kubeti. Lakini odds zikanitisha. Jamani, www.helabet.co.tz Ndio sehemu yenyewe ya kupita huko.
Oya. Helabet.co.tz ndo sehemu.
Utanishukuru baadaye.
Hey yo, what's good? It's your favorite girl Fina aka the Melanin Queen. Yeah. Unasikiliza Mjini.
Kuta.
Ngoja tumsurprise sasa. Sikia.
Kikao, kikao cha kamati kuu, sema tena kikao.
Kikao cha kamati kuu, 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 Cha kamati kuu.
Oya, kikao, kikao. Kikao, kikao. Kikao, kikao. Kikao, kikao.
Unajua alichokifanya? Nasikia yeah.
Yeah.
Mimi naweza kuwatisha humo kwenye hiyo beat yenu.
Noma sana.
Watu wengi ambao wanaingia huwa wanajiuliza, jamaa wanataka tu rap, wanataka tufanye kitu gani? Huwa ni kama wanashtuka hivi.
Yeah.
Ene, tuna dakika 16 kabla tujamaliza, lakini tunahitaji gitari pigwe.
Yeah, hapa tunahitaji gitari pigwe, kuna vitu vingi sana leo. Yeah.
For You inabidi pia tuizungumze, lakini tunatamani safari sasa tuifupishe kidogo.
Pigwe live, yeah.
Tushakutana na Fadhili ametununulia godoro, tuko zetu Msewe, tuna sasa hivi tena tulali kwenye zulia, tunalala kwenye godoro.
Yeah.
Connection ya wewe kumfahamu producer ambaye mimi wanamtania sana.
Nani?
Ushamjua?
Kipara.
Sijamjua.
Mwenye mandevu yake.
Aha. Bwana, connection ya kumpata Yogo ni kwa sababu unajua mimi nyimbo zangu nilikuwa nafanya na najua producer gani tunaweza tukafanya vizuri. Wimbo wa My Life ndio wimbo ambao nilikuwa natamani kufanya na Yogo, na nikamtafuta Yogo 2021. 2021. Kitu kama hicho. Nikawa nimemtafuta Yogo kwa ajili ya kufanya naye kazi. Kwa bahati nzuri tukawa tumeonana na Yogo, baada ya pale tukawa tumerekodi ule wimbo. Wakati huo sasa huo wimbo pia Ali Kamwe. Ali Kamwe ndo wakati huo pia alikuwa ananisupport pia kwenye audios na nini. Moja kati ya watu Yeah, moja kati ya watu ambao pia walipenda ninachokifanya na wakatamani pia nifike mahali na yeye pia yuko katika hii safari.
Ali Kamwe huyu wa Yanga huyu.
Kwa hiyo baada ya kukutana na Yogo nikiwa na Ali Kamwe tukaweza kurekodi wimbo wa My Life. Wakati huo sasa Yogo ndo alikuwa na hiyo deal ya kutengeneza album ya On One King. Na alikuwa yeye ndo alikuwa producer wa ile album. Kwa hiyo kutokana na ule wimbo tumefanya, Yogo akawa ameniambia kama naweza nika participate katika part ya uandishi. Nikamwambia ni kitu ambacho naweza nikafanya. Hakuniambia moja kwa moja inatakiwa nishiriki kwa nani au na nani.
Huyu msanii wa kumwandikia ni nani?
Nikamwambia mimi naweza kufanya hivyo kama tu ikitokea na nikaona kwamba inanitoa tu sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine fresh. Basi ndio kama ilifikisha bwana, kuna huyu msanii naona ana kitu mnaweza mkafanya na tuka add kitu kwenye album kwa pamoja. Basi wakati wameenda Nigeria, nakumbuka kina Alio na Yogo walikuwa wamesafiri wameenda Nigeria. Nadhani walikuwa wameenda kufanya project ya Salute.
Salute.
Yeah. Yogo akawa amenitumia sasa beat ya Utu. Baada ya kupata ile beat niko nyumbani, akaniambia tunaanzia hapo sasa. Nataka kufanya jambo pia. Oh, hii beat ipo hii beat ipo kwenye naniliu kwenye album ya On One King.
Kwamba njia yako ndugu yangu hii hapa.
Basi nikawa nimefanya nikiwa nyumbani, nikawa nimerecord kwa simu nikamtumia. Nilipomtumia yeye akasema, "Da, hii kali sana, noma. Nikirudi tutaongea zaidi."
Hapo Ali Kiba huja connect naye na wala hujui kama ni Ali Kiba.
Sija connect naye, namuona kwenye TV tu, namsikia kwenye radio, namtizama Instagram.
Yule kijana anayelala kwenye godoro hapo unajua. Mdogo mdogo anatoka zake kwenye godoro sasa.
Hapo mpa Vanillah anamsikiliza, anaangalia tu WCB sijui nini, wewe ni mji umepamba moto unajua.
Bana, baada ya Yogo kurudi, basi ndio kwa mara ya kwanza nikawa nimeitwa studio sasa. Ndio kwa mara hiyo ya kwanza nakutana na Ali hivi, tunasalimiana na managers wa Kings, wasanii wa Kings na Tommy ndio nakutana nao kwa mara ya kwanza. Tukafanya tena kazi zingine ambazo tulishirikiana wote pale, ndio safari ikaanzia pale. Kwa hiyo nikawa kama familia ya Kings. Wakati huo mimi na push pia mambo yangu huku, niko huku na huku, naenda na record na post nafanya yaani na harakati zangu kama kawaida. Kwa hiyo safari ndio ikaanzia hapo. Mwisho wa siku nikaja kuambiwa, bwana wewe tunataka tukusupport zaidi. Ndio hii leo tuko hapa.
Okay, kwa hiyo Kings hapo inasimama kama management, yani kwamba sasa ni official au ni watu kama hivyo wanakusupport tu?
No, Kings ni lebo. Ni lebo na inasimamia wasanii, kwa hiyo ni management.
Yeah.
Yeah, na nakumbuka kabisa Ali Kiba alifanya official kabisa ku announce
Kwenye video. Japokuwa sisi tunafahamu kwamba WCB mzee wakifanyaga announcement kama hivyo ya msanii, balaa lake unalijua mbwa, yani kuna kuwaga na vitu vingi, lakini kwa Vanillah ilikuwa tu just Ali Kiba ka rekodi video kaeleza kuhusu. Unazungumzaje namna ambavyo umetambulishwa?
Ile ilikuwa noma sana. Kwa sababu
Oya. Da boy.
Achana na godoro.
Ngoja.
Achana na godoro.
Da boy. Ogopa yule mtu ambaye simu zake hazikupokelewa. Mtu ambaye alikuwa analipa nauli kwenye sehemu ya kwenda kituo kimoja analipa za vituo kama vinne. Mtu ambaye alikuwa hana sehemu ya kulala. Mtu ambaye alikuwa anajitafuta. Leo hii yule jamaa wa yo anasema oya, kuanzia leo wewe.
Yeba. Yule unajua hata Ali Kiba angesema tu karibu. Angepost tu, angetweet angesema karibu.
Bado hiyo una screenshot inaishi.
Oya, Vanillah angesema mwanangu, asante sana, ni mimi huyo. Noma sana.
Alafu ile unajua ilifanyika kitofauti kwa sababu mimi napenda sana pia vitu vya tofauti. Sababu ingeitishwa press, sio ikatambulishwa sio na nini.
Party fulani hivi.
Ni vile vile tu ambavyo mwisho wa siku watu yeah, mwisho wa siku watu wanataka tu muziki mzuri.
Ile ingesaidia labda kukupa mabebe ile.
Skempwa.
Yeah.
Zile zingine yani kukupa mabebe. Yani kwamba bwana Vanillah bwana alikuwa na followers 5,000.
Yes, hivyo muongezeke.
Lakini baada ya kutambulishwa kwa mbele ya vyombo vya habari ana followers 200,000. Mafanikio haya ndio mafanikio.
Sema mambo tumeona official launch za wasanii, mtu kama Zuchu alivyotambulishwa, uliona namna ukubwa uliotumika, lakini impact iliyotokea baada ya yeye kutambulishwa, umeelewa eh?
Followers. Baada ya ile.
Zuchu amekuwa mtu wa kuvunja records sasa hivi. Yaani mpaka zingine za kwake anazivunja tena mwenyewe, umeelewa? Kuna ukubwa huo, lakini sio kwa Ali Kiba. Ali Kiba huwa sio mtu wa kufanya sana hizo.
Sio zake.
Lakini tunajua, sijui kwamba Vanillah alikuwa anawaza nini, labda ali expect ukubwa wa aina gani pia kwenye namna ambavyo atatambulishwa, lakini sisi tushazoeshwa. Yaani kumbuka kwamba tumezoeshwa hiyo njia kwamba msanii mpya atafanya hivyo, umeelewa? Sasa sote kumwambia anasema mimi bwana, mimi it's okay.
Hapana, mimi nakujibu, endelea. Yaani hujamaliza kuuliza swali.
Okay, sawa, okay.
Subiria swali lako.
Okay, kwa nini tulikuwa sisi intention zetu ndio ambavyo tulikuwa tunafikiria. Tunaona kama ni kitu cha kawaida. Yaani kwa nini watu walikuwa wanachukulia ile ni kawaida, ni wewe kutambulishwa vile?
Okay. Yaani ni baadhi ya watu ambao wanafikiria hivyo, na kila mtu lazima awe na picha yake. Na hauwezi ukaifuata kila picha ya mtu anayoiwaza kichwani. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukaachia audio. Audio ikafanya noma sana. Lakini wakati huo kila shabiki kichwani mwake ana video yake kabisa. Alafu ukija kuachia video anasema video gani? Angefanya hivi, angefanya hivi, wimbo unasema hivi. Lakini mwisho wa siku wimbo wako anaupenda na anausikiliza kwa sababu ni wimbo mzuri. Kwangu mimi naweza nikasema ni kitu kizuri pia. Unajua, kuweka press, kuweka intention kubwa, si kufanya nini. Mwisho wa siku tunarudi tu kwenye mziki mzuri bro.
Yeah.
Tunarudi kwenye kufanya kazi na watu wanatakiwa wakujue kupitia mziki wako na sio drama.
Okay, zile ni drama lakini watu wanapiga ma endorsement unajua.
Yeah, na kila mtu ana njia zake. Alafu kitu pekee ambacho nataka ukijue kwamba mnashinda na Sogi hapa, mnafanya kipindi, mkimaliza kila mtu anapita njia yake.
Yeah.
Na kila mtu anatakiwa apite njia yake.
Okay. Ali Kiba ni mtu wa aina gani? Sisi tumejaribu kukaa kwa miaka zaidi ya 15.
Bwana, hilo swali sasa, hilo swali.
Kumsoma yule sheikh.
Hilo swali mimi naweza nikalijibu. Lakini nadhani brother yangu Sogi hapa anaweza kulijibu vizuri kwa sababu
Huyo yeye mwenyewe katumia miaka
Ndio, mimi naweza nikalijibu, lakini
anaweza kulijibu.
kibao kumsoma King.
Mimi kwa sababu
Bado hajaja na final ile draft kwamba bana mimi nimalizana na hii.
wewe mnaenda wote studio.
Yeah.
Mimi kwenye maisha yangu nimeshirikiana na Ali Kiba kwenye wimbo wangu mmoja.
Yeah.
Tena Ali Kiba na Malo kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Lakini sina ukaribu naye zaidi ya mipira kwa sababu pia anacheza mpira kwenye timu yetu ya Bongo Flava.
Bwana.
Na tukikutana hata wasanii 100 tutajikuta tu nimeenda kusimama na Ali na timu yake.
Ali.
Yaani huwa iko hivyo.
Yeah.
Lakini huyu ana muda mwingi naye wanaenda studio pamoja.
Hey.
Yaani sasa hivi mimi na yeye ni watu wawili tofauti unajua. Mimi sasa hivi naweza nikampigia simu Ali asishike. Lakini nikakuagiza wewe bwana.
Ikashikwa hiyo.
Hebu ni mwambie jamaa hiki, akaishika, ndio maana nakuuliza jibu.
Mkubwa akasema jibu yani. Bwana, kwanza Ali kwa wanaomjua yani anapenda sana ucheshi, yani mcheshi, anaongea na kila mtu, alafu kitu kikubwa ni kwamba yuko straight. Kwamba ni hapana ni hapana, ndio ni ndio. Basi ni kwa namna ambavyo tu mimi naweza nikamdefine. Yeah.
Hapana hapana, ndio ndio.
Yeah, yani hapana si
Mcheshi. Baadaye anapenda sana masiara na kucheka sana, anapenda kucheka sana.
yeah. Napenda sana, ana enjoy sana maisha yake.
Oh, yeah, ile kucheka ile ni moja kati ya vitu vyake.
Kuna muda pia ukipata chance pitia sana kwenye Insta stories za Ali Kiba. Utaenjoy sana.
Eh bwana, roho inaniuma, tuna dakika 6. Lakini natamani hilo gitaa lipigwe. Natamani pia tutambulishe For You, nadhani For You tutaitambulisha tukiwa tunamaliza.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi natamani tupate hata version ya For You. Lakini wakati huo ukituambia, nilikuuliza juzi kati hapa ulivyomshirikisha Anjella, maana unajua Anjella baada ya kuondoka Konde Gang alikuwa ni kama hataki tena kupigwa interview na mtu, hataki chochote, hataki, yani ilifikia hatua ni kama game amelichukia, lakini mara ghafla tunaona wewe unaenda kurekodi naye.
Yeah.
Ulimpata pataje? Yani tunatamani kwanza ulimpata pataje?
Sikuwa na taarifa kama Anjella alikuwa hataki interview au hataki chochote, lakini ni baada ya kutengeneza wimbo wangu na nikaona Anjella ana fit, ana tonation ambayo inaweza ikafit na verse ambayo nilikuwa nimetengeneza na akafit kwenye beat, tukapata kitu kizuri. Mimi nilimcheck tu nikamwambia bana, yo fulani hapa na wimbo natamani tufanye na naona kabisa uta add kitu kizuri na tutafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mwenyewe pia hakuwa na ustaji, hakusita. Tukapeana muda, tukakutana studio na akarecord, tukapata For You. Ilikuwa hivyo.
Tunajua ni mwandishi mzuri, labda una mpango wa kuendelea kumwandikia sasa yeye ngoma zake?
Unajua kusapotiana ni kitu kizuri sana. Mwenyewe mpaka nafika hapa na bado pia nasapotiwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi akihitaji support yangu au hata asipohitaji, mimi mwenyewe naweza nikaona kwamba na kitu hichi anaweza naweza nikamuomba pia afanye kitu ambacho nimekifanya mimi, kwa sababu hata hiyo verse aliyoifanya kwenye wimbo wangu wa For You, imeandikwa na msanii mwingine anaitwa Dawei.
For You, yeah.
Aandika verse yake.
Dawei unamkumbuka?
Yeah. Kwa hiyo ni kusapotiana tu, yani sio kitu kibaya. Ikitokea
Amechora pia ujue na ngoma ya Tiririka Yami.
Eh bwana, huyu hapo ni Vanillah.
Vanillah ni kitu cha muhimu sana.
Tumsikilize na gitaa lake nini?
Oya, hiyo ngoma ilipigwa kwenye daladala.
Akawa conductor.
Sawa. Akawa conductor.
Watu wakaanza kusema mama yangu jamaa.
Mama sana watu walienjoy.
Yeah.
Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili yenu.
Ndio.
Hey.
Oh yeah. Oh yeah, yeah. Baby, unajua kujiweka mapambo, unajua kuyafanya mambo, unajua kujiweka kando na mbaya tabia. Moyoni mwangu nayatoa mafundo, siwezi ishi kufata mkumbo. Baby wewe umewazidi ng'ambo kwa mvuto asilia. Wanaowasifia India eti kwamba wanavutia. Baby huenda waja kujua, maana wanakosea. Nilishawachunguzaga Korea, shepu joto vinaperea, anisimama kidedea. Umebarikiwa, oh, I'm all for you baby, I'm all for you baby. My honey bunny, ah, ah, ah. I'm all for you baby, I'm all for you baby. My honey bunny, ah, ah, ah. Yeah, for you baby, for you baby, for
Baby, for you, baby, for you, for you, I'm all for you. Hapo ni mwakilishi Anjella au muda ni mchache? Mambo ni mengi.
Muda ni mchache kwa sababu bwana, tuko sasa tunataka tukusanye hela.
Mpo haya, pita pita, kusanya hela. Kusanya hela, kusanya hela.
Naanzia kwako.
Bwana. Sasa mimi na jumbe kama mbili tatu hivi, alafu tutambulishie ngoma, lakini unavyotutambulishia sasa For You yenyewe utuambie pia inapatikanaje, video inaendaje endaje huko mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini huyu jamaa wa kwanza anasema anaitwa Phineas Bernard, anasema mpo anawapata vema sana. Kwani Vanillah hilo jina lilitokana na nini? Au ndio aliopewa na wazee wa safari ya maisha? Lakini pia M to the DJ anasema atoe video ya Unanipigania featuring Kituga.
Yep.
Julius Lucas anasema namkubali kaka Vanillah. Official Akili Msafi anasema da Sogi na Daboy na wakubali sana, ni msanii kutoka Zanzibar. Mr. TZ anasema oi, respect kiwandani.
Yep.
Vanillah big up sana kaka, tutakutana soon inshallah, kasema hivyo.
Yeah. Yep.
Sawa, lakini wakati huo huo kwenye upande wa WhatsApp Saleh Nyundo ameuliza kitu ambacho tayari kilishajibiwa. Amesema Vanillah alishiriki mashindano yaliyoandaliwa na Mr. Easy na je alishinda? Si jamani, hapa ilikuwa kwamba ameshinda.
Alishinda ya. Empower.
Ndio. Sawa, tunaomba tu kama kuna kitu kimeulizwa hapa kijibu, lakini pia jina ndio ambacho nadhani cha jibu.
Yeah, cha kujibu. Kuhusu jina by the way.
Alafu pia tuambie kuhusiana na video ya hii ngoma For You na jinsi ambavyo watu watapata ngoma zako zote. Si tunakuwa tumemaliza kipindi.
Yeah.
Okay, tukianzia kwenye jina, kwa mara ya kwanza sasa na record seriously track ni record na Charlie Nexus nikiwa Mwanza, tulifanya nyimbo 4. Project ya kwanza wakati anaanza sasa kwamba anataka kusave, aniuliza jina, unatumia jina gani? Nikaambia jina langu halisi. Akasema walimekaa kitakatifu sana ise. Hilo jina hatuwezi kutumia. Hasa kulikuwa na wana wengi studio pale. Kila mtu akaanza kusema jina lake. Oh, haitwa Chumvi huyo. Unajua hamna msanii anaitwa Chumvi. Maana yuko serious kabisa. Yaani kila mtu akataja jina lake. Kuna mwingine akanitajia jina la kinywaji kikali sana. Bwana, ilikuwa ni masiara, lakini nashukuru pia one of the best brothers ambao nawajua na very talented, Kijo King, ambaye nimesema kati ya watu ambao wana talent sana. Yeye ndo alikame up na Vanillah. Akasema unajua kwa muziki wako namna ambavyo unaimba naona uitwe Vanillah Music. Kwa hiyo
Ikawa hivyo.
Hatari.
nikasema Vanillah Music unajua ni jina fulani simple na jepesi, lakini kila mtu anatafsiri. Wakaanza yeah, so sweet.
It's so sweet yani.
Wakaanza kubishana sasa pale, unajua Vanillah. Vanillah unajua jina la kike hilo. Kaambia jamani, kwani Vanillah ni nini? Vanillah ni kiungo, kwa sababu hata jina Vanillah mimi nilikuwa sijui Vanillah, naionaga tu naisikiaga naiona kwenye mapicha imeandikwa Vanillah, lakini sijui ni nini.
Hata kuionja hujaionja.
Nilivyoelezewa kwamba vanillah ni kama mmea ambao unatumika kama kiungo kuongeza ladha tamu kwenye vitu vitamu. Nikasema kumbe hamna tofauti na tomato wala kitunguu. Kwa hiyo haliwezi kuwa jina la kike. Ni vile ambavyo wewe unalipokea.
Yeah.
Nikaona hili ndo naishi nalo. Basi ndo likaanzia pale, mimi nilipokea. Kwa hiyo sikuwa najali hizo changamoto za jina, nimekutana nazo jana sana yani.
Yeah. Noma sana.
Kuna mwana mmoja aliwahi kusema, mimi kiukweli mwana napenda mziki wako lakini siwezi kukuita hilo jina. Lakini namshukuru Mungu ashaniita mara nyingi sana.
Vanillah, mimi na swali moja la kizushi lakini chap chap tutalijibu. Mbali na mambo yote yanayotokea kwa wasanii wakubwa wanapokuwa kwenye masuala ya ndoa vitu kama hivyo. Tumeona Ali Kiba pia anachokipitia sasa hivi yeye na mke wake. Kuna siku moja Vanillah utakuja uoe?
Mimi nitaoa. Kwani si hiyo kidini pia ipo katika vitabu na vifungu lazima.
Tumeshaanza kuchangisha michango.
Anakaribia kuoa.
Haiwezekani. Bado sana.
Huyu kaka ujue.
Ni bro, lakini swala kuoa bado sana, lakini nitaoa.
Kuna trend gani umejifunza hapa kwa haya yanayoendelea?
Yapi?
Haya mambo ya ndoa, mtu anataka talaka, shida na nini, changamoto.
Ni mambo ambayo yapo tu. Yapo tu. Yaani vitu vya kawaida ambavyo vinatokea na vikitokea Inabidi ujue tu namna ya kuvihandle. Ni vitu ambavyo havikwepeki, tumeishi tukiwaona majirani wanaachana, watu ambao walikuwa wanapendana sana wanaachana, wanakuwa na ugomvi tena mkubwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu ambavyo vipo. Yaani tunaishi ili vitu vitokee, maisha yaendelee. Yeah.
Kwa inabidi tusaini tu.
Uhakika, yaani kuwa na familia, uhakika.
Tusaini. Inabidi tusaini.
Tusaini nini sasa?
Si inatakiwa isainiwe?
Nini sasa?
Talaka.
Talaka ya nani?
Bi Amina anataka talaka isainiwe.
Mimi kwanza kitu pekee ambacho sijui kuhusu ni hicho kitu unachoniambia.
Kwa hiyo tusaini.
Yaani umeniambia kuna kitu kinaendelea sio kati ya nani na nani, mimi hata sielewi rafiki yangu.
Ali Kiba na aliyekuwa mke wake.
Unajua jana tulikuwa na mechi Samakiba, timu Samatta na timu Kiba.
Timu Kiba.
Kwa hiyo tuko busy na mambo yanayohusisha na
Bwana, naomba nimaliziwe na wimbo wa For You.
Haya bwana, mpo utaisimamia hili. Yeah.
Video umefanya na nani na inapatikanaje? Na yeye mwenyewe kwenye mitandao kunapatikana vipi ili mradi tuondoke, tuko nje ya muda.
Sasa hapo kwanza nikisema video nimefanya na nani, kuna watu wataenda kumuomba huyo director waone, afu atashindwa kwenda YouTube.
Au aifute.
Chochote kinaweza usalama wa producer utakuwa wa director utakuwa hatarini.
Tuka
Naomba nimtunzie usalama wake uendelee. Nadhani wataona link on bio kama kawaida yetu. Kwa hiyo video itakapotoka wataona ni nani kafanya na itakuwaje, na naamini wataenjoy.
Yeah.
Yeah.
For you, haina noma bana. It was really really good moment, au sio? Shout sana kwa brother Fadhili.
Ndipo anaitwa Fadhili,
Fungamali.
Yeah. Yule bana ndo manager.
meneja anaitwa Imani.
Imani Bright.
Imani. Yani yule ndo manager, ndo kila kitu. Oh, hii kwa hiyo ichukue hii kama inspiration, au sio? Hao ndio washikaji ambao wametoka chini pamoja.
Wanasema hivi, nenda naye shambani ndio nitake kula naye huo msosi.
Noma sana. Utakayechuma naye juani ndio utakula naye kivulini.
Ndio nitake naye kivulini.
Hao wametoka chini pamoja mpaka sasa hivi wako hapa.
Ndio hivyo.
Vanillah huyo hapa, he's doing great kwenye music wake, au sio? Wako na mabrother kawaida. Sisi hapa tunaitwa the industry, na sisi tulianza hivi hivi chini.
Mdogo. Oh, watafika wapi sasa? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Oh, watafika wapi? Wewe.
Walisema mtafika mbali.
Yeah, sasa tutafika mbali. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni mjini. Bana, Kings pale na kuna watu poa sana. Tutatusalimia.
Jamaa anamaliza muda. Mimi sijawaambia watu wanapata wapi wimbo.
The industry. Bana, wimbo si YouTube Vanillah.
Yaani maliza muda hapana.
Basi maliza, maliza.
Hawajasema Spotify. Kuna watu wanatumia Apple Music peke yake ujue.
Deezer, okay, Deezer, Tidal.
Bwana, kwanza shukrani sana kwa wote ambao wanatusikiliza na wanasupport muziki mzuri, wananisupport. Ningependa kuambia For You featuring Anjella iko available everywhere, yani popote ambapo wewe kwako ni rahisi kupataga miziki yako, basi For You pia unaweza kuipata hapo hapo ambapo unapatiaga miziki yako kwa jina moja tu, Vanillah, VANILLAH alafu music, na ukapata wimbo wa For You ukaendelea kuenjoy.
Yeah. Shughuli imeishia hapo.
Yeah.
Yeah. Mpwa.
Jamani.
Kesho bana.